Tunaendelea na mazungumzo ambayo tulikuwa tumeanza hapo awali kuhusiana na ripoti ile ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi kuhusiana na kiwango cha ufisadi humu nchini, ikitaja baadhi ya idara mbalimbali ambazo zimetajwa kuhusika na kuongoza katika sakata hiyo. Namhusisha Nurdin Kagai hapa studioni ambaye ni wakili na ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Vile vile nitakuwa namuungana na Edwin Kegoli kwenye simu ya video ambaye vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Nurdin, ulikuwa unazungumzia swala la iwapo tunahisi kwamba ripoti hii kutoka italeta mabadiliko yoyote katika ufisadi ambao umeonekana kukithiri nchini sasa hivi.
Ya kwanza kabisa tunafaa tujiulize shida iko wapi ama shida ni ipi? Sababu ujue hapo awali kuna zile kesi ambazo zilikuwa kesi za ufisadi na kuna wale ambao tuliona kesi zile zikitupiliwa mbali. Hiyo pia ni shida sababu haikupeana, kwa kimombo wanasema reason, mwafaka kwa nini kesi zile zimetupiliwa mbali. Ukiangalia wengi walikuwa wanasemekana wameegemea katika upande wa serikali. Shida ambayo tunayo ni moja. Siasa huingilia vita dhidi ya ufisadi. Sababu pale ambapo karibu na serikali kuna wale wanahisi wale karibu na serikali hawaguswi, lakini wale ambao kwa upinzani ndio wale ambao wanafuatwa. Na hii maana hatutaitatua. Sababu ukiangalia kama saizi ripoti hiyo wametoa, inamaanisha hata katika serikali hii kuna wale ambao wako serikalini na ndio kuna vitu vibaya ambavyo wanafanya. Lakini swali ni kwamba watachukuliwa hatia, na wakichukuliwa hatia itafika mahali ama itakuwa zile kesi ambazo zinaenda miaka 10, miaka 11, miaka 20 na hakuna chochote. Sababu ujue ufisadi inamaanisha pesa ya umma imepotea, na pesa ya umma ile lazima maswali yaulizwe. Nimeona wamesema hapo, EACC imesema impeana mapendekezo. Moja ya mapendekezo wamesema wangetaka resources ama fedha ziongezwe waweze kufanya ile wanasema waweze kudadisi ama kuchunguza kesi tofauti tofauti. Lakini hapo bado utapata wale ambao ni DCI watasema udadisi ni kazi yetu. Sisi ndo tunachunguza, tukishachunguza tunapatia mkuu wa mashtaka aendelee mbele. Sasa kidogo kuna vile ambavyo asasi zile hazielewani. Kuna ile ambayo wanasema sibling rivalry. Tukiweza kutatua hiyo basi tutaweza kwenda mbele. Ndio ukiona mahali popote mtu akisema hatuna fedha ya kufanya kitu moja mbili ama tatu, inamaanisha ile uhuru ama independence ile haipo. Na ndio maana kitu kikubwa ambacho wanalilia. Lakini kusema ukweli ni kwamba shida kubwa ambayo tunayo ni ufisadi. Na ukiangalia hata mambo ambayo yanafanyika, hata kama ni ile mbolea tumekuwa tukiona ambayo inawaumiza wakulima kidogo kidogo, mambo kama hayo kweli inaonyesha kwamba kuna kitu mahali inafanyika ambayo sio sahihi.
Naam, asante. Sijui kama Edwin ananipata na ameshaungana nami, mwelekezi wangu atakuwa ananijuza hayo ili niweze kumhusisha katika mjadala huu. Swala lingine Nurdin ambalo umeliibua ni swala la mbolea ambalo limeonekana kuwepo pia katika mijadala ya hivi punde na kugonga vichwa vya habari. Miongoni mwa idara ambazo zimehusishwa hapo pia ni vile vile nafikiri mamlaka ya kuweza kukagua na kuweka ubora wa bidhaa KEBS imewekwa katika orodha ya zile idara na mamlaka na tume ambazo zinahusika katika masuala ya ufisadi. Hili linasemaje wakati ambapo tumeona sakata ya kuwepo kwa mbolea ghushi na vile vile KEBS ikiwa ipo pale katika mstari wa mbele kutarajia kwamba itakuwa ina wezesha kuepuka masuala kama haya kuathiri wakulima moja kwa moja, na imetajwa katika miongoni mwa mamlaka na idara ambazo zinahusika na ufisadi?
Ndio. Kwanza kabisa nimeona serikali imesitisha kampuni fulani NPK imesitishwa kufanya shughuli ya mbolea.
NPK.
Wanataka kufanya uchunguzi. Itakuwa vizuri uchunguzi ile watuambie watakuwa mpata nini.
Uchunguzi.
Kisha kama kuna hatia itachukuliwa, sababu ukiangalia kweli kuna wale wakulima ambao wamenunua na fedha yao imepotea, kwa sababu kile ambacho wamenunua na kile ambacho wanaenda kutumia ni vitu vile tofauti. Sasa lazima pia tuone uchunguzi huo, isikuwe tena uchunguzi tu ya kupotezea wakati. Unajua ile kama zile kitambo ulikuwa watu wanafungua kama ni commission, mambo watu wanakaa chini, baadaye daftari inapatiwa kwa rais na tunaendelea mbele. Lazima ukweli, tukitaka kutatua ufisadi, ile kimombo wanasema heads must roll. Sasa tuone kama kuna mtu ambaye ni kiongozi ama ampatiwa wadhifa ama nyadhifa fulani katika ofisi fulani, na yeye anakula rushwa ama yeye ndo anahimiza rushwa ama kwa mahali anaweza kufanya ile ana control rushwa ile iweze kuliwa, basi mtu anafaa kuchukuliwa hatia, na wale ambao poteza pesa yao lazima irudi. Lakini tusipofanya hivyo tutabaki hapa kila siku, EACC watakuwa wanakuja wanatupatia Ripoti yao, tunaisoma, tunalalamika siku mbili tatu, tunasahau.
Mm. Mm. Mm.
Sasa lazima kuna ile wanasema lazima kuna political goodwill. Serikali kuu ikitaka kweli kutatua mambo ya ufisadi ndio itatatuliwa, lakini ikiweza kuwa ni ile proximity to power, inamaanisha huwezi guswa.
Mm.
Lakini ukiwa upinzani, ukipiga kelele unaambiwa ndugu yangu, kuna faili yako, itabidi utulie.
Mm. Mm.
Tukiendelea vile hatutatatua vita dhidi ya ufisadi, sababu kiasi kikubwa cha ile bajeti yetu inapotea katika ufisadi.
Naam.
Tukiweza kuziba hiyo, basi maendeleo itaonekana.
Mm.
Ndio.
Na vile vile Wakenya wametajwa kuwa miongoni mwa chanzo kikuu cha kuwepo kwa ufisadi kwa sababu ya hususan kukubali kuhusika katika ufisadi wenyewe. Kiwango chetu cha maadili kinaonekana kuvuja katika hilo, lakini je, Wakenya wanaweza kujiondoa katika ufisadi kwa namna gani? Kwa sababu wengi wanaosema kwamba na kukubali kwamba wamehusika katika kupeana rushwa na hongo kwa njia moja au nyingine ni kwa sababu walikuwa wanahitaji huduma za haraka. Wengine wanahisi ni uvivu kutotaka kusubiri ule mchakato unaohitajika katika kupata ile huduma, unataka njia za mkato ndiposa unajihusisha. Wakenya pia wanahusika kwa kiwango gani kwa maoni yako katika kusababisha hili kuwepo?
Unajua, anayepeana rushwa na anayechukua wote wana makosa ukiangalia.
Pokea.
Na hii ni hulka ambayo imekuwa kwa wakati mrefu, lakini utapata ni kama ni nia ya kuweza kufrustrate
Mm.
Wakenya ndio waweze kutoa rushwa ile. Sababu wacha nikuulize, tukiangalia kama ile passport ile for
Mm.
hiyo ni haki yako kama Mkenya, kwa sababu wewe ni Mkenya. Mbona iwe ile siku ambayo unaitafuta, ile siku umefanya hiyo application na siku ya kupatiwa siku mbili tofauti? Mbona lazima uende ukibisha milango? Ni haki yako ile. Ama pia wale ambao wanatafuta ile ID, mbona lazima iwe hivyo? Utapata ni kwa sababu kuna mtu mahali ametengeneza mazingira ambayo mazingira ya kuchosha, hakuna utavumilia hadi pale ifike mahali huwezi vumilia tena, ndio unajipata Wakenya hawa si watetei, hiyo ni makosa ndio.
Mm. Mm.
Pata Wakenya hawa inabidi wanaambiwa ukitaka kusaidiwa toa kitu tukusaidie. Na hiyo lazima tutatue hivyo, kwa sababu ukisema kuanzia leo watatue mambo kama ni ya passport ama ID, iwe ukienda ume apply kila kitu iko tayari, unaipata baada ya wiki ama wiki mbili, nani atatoa rushwa?
Mm. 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 Mm.
Hamna. Lakini kama mazingira tabaki yale yale, basi hakuna mambo ambayo yatabadilika. Uangalie pia hapa barabarani pia unaendesha gari, bahati mbaya kitu kifanyikie, askari akwambia ukitaka tuende mbele ama vipi, nipe.
Mm. Mm.
Inafika mahali pia lazima pia Mkenya aweze kubadilika yeye mwenyewe, kwa sababu unajua kama umeharibika ndani yako, tuseme ile moral decay, hakuna vile ambavyo utaweza kuonyesha kidole sema huyu ni mbaya. Ni kama vile ambavyo wakati uchaguzi kuna watu wawili ambao wanatafuta kiti moja.
Mm.
Kuna yule ambaye hana pesa lakini ana maono mazuri, lakini kuna yule hana maono lakini ana pesa.
Mhm. Mm.
Utapigia yule ambaye hana maono na kupa 500, akiingia utasema wewe ukiingia huko sio mfisadi. Lazima atakuwa mfisadi, pesa ile alikupatia lazima irudi. Sasa lazima, ingawaje tunaangalia wale ambao wako kazini, pia wewe jiangalie.
Mm. Mm.
Sababu kila mtu akata kutoa hongo ile, watatuchapa hawezi tuchapa.
Mhm. Mm.
Itabidi lazima pia mandhari ile itabadilika. Lakini mpaka ifike hapo itabidi mambo yatakuwa vile yako, lakini ni mambo ya kusikitisha kwa sababu ufisadi umekithiri sana.
Mm. Mm. Mm.
Si ati kwa serikali kuu peke yake, hata hapo serikali ya ugatuzi. Kwa sababu ukiangalia ugatuzi ilikuja kuweza kudevolve services, lakini wengi wanasema kwa kiasi kikubwa imedevolve ni ufisadi.
Ya kaunti. Mm. Mhm. Nafikiri pia kitu ambacho kimesikitisha zaidi ni kuona kaunti ambayo imetajwa kuongoza katika masuala ya rushwa ikiwa ni kaunti ya Pokot Magharibi, ambayo pia inatajwa kwamba ni kaunti ambayo haina rasilimali na maendeleo yake yako chini ukilinganisha na kaunti zingine ambazo zimeendelea, lakini bado iko katika orodha hiyo.
Ndio.
Hiyo nafikiri pia inazungumzia kwa kiwango kikubwa hulka ya Wakenya kwa sasa na pia maadili yao katika masuala haya. Swala ambalo limesingiziwa ama limetumiwa kama kisingizio kikuu ni kutokuwepo kwa ajira. Wengi wanasema iwapo nafasi za ajira zitatengenezwa ziwe nyingi, basi hili litakuwa linaondoka kwa sababu rushwa nyingi zinapeanwa wakati watu wanatafuta ajira. Hili unalichukuliaje?
Si kweli kabisa, sababu ujue rushwa unaweza peana mahali popote, vile ambavyo nimekuambia, hata barabarani watu wanapeana rushwa, kutafuta vyeti fulani watu wanapeana rushwa.
Mm.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba watu wengi hawana ajira, ama vijana wengi hawana ajira, sababu unapata kuna mtu anakuambia ukitaka ajira fulani lete kitu fulani. Kuna ile kesi ambayo tulikuwa tunaona pale katika Senate, yule ambaye alikuwa naibu gavana aliyetolewa. Kuna wale ambao wanasema aliniahidi atanipa kazi nikitoa rushwa, nikatoa na hakunipa.
Mm. Mm.
Upate kuna mifano kama hizo mingi, lakini ni vile tu hazijapata kuonyeshwa. Sasa kuna wale ambao wanaona wanachukua ili useme advantage, take advantage of the fact that situation ni mbaya. Sasa wanajiuliza tufanye vipi?
Mm.
Tutafute pesa hapa na pale.
Mhm.
Ingawaje wanashindwa kuhimiza ile chapter 6 of the Constitution, leadership and integrity. Pale ambapo tutaweza kufanya hivyo, basi kama nchi tutaenda mbele. Sababu ujue leadership and integrity inakuja toka pale unapiga kura. Ukimchagua mtu ambaye ni mfisadi, unangoja nini? Hakuna vile atafika kule mbele abadilika, haizi badilika.
Mm.
Lazima kwanza arudishe ile alikupa. Na ndio maana kidogo tunalia tunasema mbona mambo yabadiliki? Hayabadiliki kwa sababu lazima ile uamuzi ulifanya itakuumiza wewe.
Mm. Mhm.
So bado kidogo EACC nimesikia vile wamesema, na pia wanasema wangetaka sheria itungwe, ile Whistleblower Act, ile ambavyo wale ambao wako na kuna ushahidi fulani kuhusu ufisadi fulani unafanyika mahali uweze kuchungwa na uweze kusaidiwa kutoa ushahidi ule bila kufuatwa na mtu.
Mm. Mm.
Wakifanya hivyo pia itaonyesha pia tunaenda mbele, kwa sababu kwa sasa hakuna mtu anaogopa kuja mbele kutoa ile evidence ambayo ako nayo, ushahidi ako nayo, anaogopa atafuatwa.
Mhm. Mhm. Ushahidi. Mhm. Mm.
Lakini pale ambapo tuko na witness protection bill ama act, kidogo kutakuwa na ile witness protection, mtu ataweza kuchungwa.
Mhm. Naam, idara nyingine ambayo nafikiri imewavunja wengi moyo ni idara ya mahakama kutajwa katika orodha hiyo, ikiwa ndio ambayo inafaa kuwa ngamani kwa masuala yote, iwe itatoa usawa na haki katikati, na wengi wanahisi kwamba wanaweza kwenda mahakamani wakati wana lolote lile na wakapata haki.
Ndio.
Hili linatoa imani gani kwa idara ya mahakama, na pia masuala kama haya yanaleta picha gani kwa idara yenyewe pia kwa jumla?
Picha kabisa kwanza ni mbaya, ujue sababu hapo ndo kila mtu huenda kutafuta kusaidiwa.
Mm. Mm.
Na yule ambaye ni mchochole ama hana chochote akiona idadi ile ama mahakama pia ni kama siwezi saidia sababu sina pesa, kidogo utapata itakuwa ni kama ile survival for the fittest na haitakuwa nzuri. Sasa kwa sababu mambo yako vile yavyo, itabidi turudi pale ambapo tulikuwa kitambo wakati wa Kibaki, kuna ile walifanya vetting. Sababu unajua lazima tuwe na yale maswali ya kuulizwa. Sababu utapata kuna mtu labda ana ushahidi kuhusu mtu fulani, ama awe hakimu ama awe nani ambaye aliamua kesi yake, lakini anahisi ama ana ushahidi ya kwamba kuna rushwa ilipitia mahali.
Mm.
Sasa vetting process kidogo ni nzuri kwa sababu tuseme hata kufanya vetting kila miaka 5 ama 10 itasaidia watu waweze kuwa na imani na mahakama.
Mm.
Kwa sababu bila imani kwa mahakama basi hatuna nchi.
Mm. Mm.
Utakuwa unadhulumiwa na huendi mahali, sababu unajua ukienda kule yule ana pesa atatoka. Sasa kidogo picha ni mbaya, na kama mimi ambaye nafanya na mahakama kidogo ni mbaya sana.
Mhm. Mm. Kwenye idara hiyo.
Inabidi tutie bidii.
Mm.
Ndio.
Kwa kumalizia, wengi wanahisi vile vile kuwepo kwa hali hiyo ni kwa sababu ya hali ya uchumi, kwa sababu idadi inaonyesha kwamba labda kumeongezeka kwa kiasi fulani mwaka 2023 ukilinganisha na mwaka 2024.
Ndio.
Hili ni ukweli? Uchumi unaweza kufanya watu wakaingia katika ufisadi ama ni visingizio tu ambavyo vipo?
Hizo ni visingizio, sababu kama hakuna pesa basi inamaanisha ya kwamba wale kutoa rushwa watapungua, lakini pia haimaanishi ya kwamba yule ambaye anaangalia kusema, unajua kuna pia ufisadi katika makandarasi ya serikali.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kusema barabara inajengwa mahali fulani, wanasema barabara itakuwa ni ya pesa fulani, lakini anaongeza yake juu, pia hiyo ni ufisadi unajua. Sasa kidogo isiwe tu ufisadi ni ile kutoa, kuna ile ambayo pia yule ako ofisini anachora na anafuatilia hadi anapata.
Mm.
Sasa kidogo utapata kuna wale wanataka kuishi makuu, wanataka kuishi maisha mazuri, lakini hawataki kufanya kazi.
Mm.
Tungeomba ya kwamba serikali lazima, unajua ile political goodwill lazima iwe.
Mm.
Pale ambapo utaona kuna yule ambaye ni mtu ni mfisadi, ameonekana na ameshikwa na pesa zile ambazo ameweza kukusanya zimeregeshwa, basi wengine wataogopa.
Mm.
Lakini ikiwa ni kelele tu kisha hakuna yule ambaye anafuatiliwa, ama kesi zikipatikana mkiingia serikalini zinapotea, basi tutabaki hapa.
Mm. Naam, tutakuwa tunatamatishia hapo mazungumzo haya kwa sababu ya muda, lakini nimshukuru sana mgeni wangu Nurdin Kagai ambaye ni wakili na ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa kwa kufika na kwa mchango wake katika mazungumzo haya. Hatukuweza kuungana na Edwin Kegoli kwa sababu ya masuala ya itilafu za mitambo, lakini pia nimshukuru vile vile kwa kujaribu kutaka kuwa hapa na kuchangia katika mazungumzo haya. Tutakuwa tunamtafuta tena wakati mwingine, na kusihi uendelee kusalia kwenye KTN News. Taarifa zaidi zitakuwa zinakujia katika lugha ya Kimombo. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, akiridhia Maulana, kesho tena.